Mungu, wewe ni mwema, umenipa uzima na kunipenda.
Imetimia siku ya kuyasema Yanga na Simba waliyofanya jana wakiwa ugenini. Ifuatayo ni taarifa habari kutoka Jaliwa TV. Msomaji ni mimi Majaliwa Isaka Jafet Kidedea, na kwanza ni mtasari wake. Simba na Yanga wafanya makubwa wakiwa ugenini. Clatous Chota Chama aonyesha umwamba akiwa nchini kwao Zambia.
Na bonge la striker akauseti vizuri, nani anakuja kuomba msaada? Ni Mzamiru Yasin, akapiga ya kwanza, Lawrence Mulenga akashindikana, na Chama Clatous anawaambia kwamba mimi ndio mwamba.
Mashabiki wa Simba na wa Yanga wafurahia kwa ushindi uliopatikana siku ya jana. Power Dynamo El Merreikh wawashiwa moto jana. Habari kamili. Mashabiki Simba na Yanga wafanye makubwa wakiwa nchini ugenini. Hiyo imejiri baada ya kuwa jana tumeangalia namna ambavyo walikuwa wakikiwasha, huku Simba akifunga magoli mawili, Yanga akifunga magoli mawili, lakini Simba akiruhusu magoli mawili. Nilipokuwa nikiangalia namna ambavyo wanacheza mpira, nimeona kwamba tunakoelekea ni mbali, maana nchi ya Tanzania imekuwa kisoka. Yeye mwenyewe ambaye ni kocha mkuu wa Simba na kocha mkuu wa Yanga amezungumza kwamba sasa hivi Afrika ni lazima tunuke, maana washatuzoea ni wanyonge, sasa hivi tunajitoa hukumu. Simba Clatous Chota Chama aonyesha mwamba akiwa nchini kwao Zambia. Hayo yamejiri baada nilipokuwa nikiangalia namna ambavyo walipokuwa wakicheza, huko Clatous Chota Chama akifunga magoli mawili, maana yote aliingiza yeye mwenyewe. Clatous Chota Chama alipoifungia Simba akiipatia magoli mawili ambayo ameitoa Simba kwa sare ya goli 2-2. Nilipoangalia namna ambavyo wamechemka Power Dynamo wakiwa nyumbani kwao, inaonyesha kwamba wakija uwanja wa Taifa hatatoka mtu, ni lazima watalia goli nyingi. Mashabiki wa Simba na Yanga wafurahia kwa ushindi uliopatikana jana. Hiyo imejiri baada ya jana kuwa El Merreikh ikiwa imepigwa magoli mawili nchini Rwanda, naye Kagame alikuwa na la kuzungumza akisemezana kwa watu ambao walikuwepo. Nilipokuwa nikimwangalia mtu mmoja ambaye anaitwa Max Nzengeli yao yao pamoja na Kennedy Musonda, bila kumsahau mtu mwingine aitwaye Aziz Ki. Imeonekana kwamba hawa watu ni hatari, watakuja kufunga magoli mengi huko klabu bingwa. Mimi mwenyewe nimeona kwamba Simba na Yanga wakitoka nje wakajitahidi, wanaweza wakafanya makubwa, hatimaye kuikuza ligi ya Tanzania na kuwa kubwa zaidi ya vile tulivyozoea.
Maridadi kabisa kutoka kwa Stephane Aziz Ki. Pacome Zouzoua alimpa daktari wa mpira, akampa master key, akagonga kisigino, alituliza moja tu na kuweka mpira kwenye nyavu. Two touch inaitwa. Amereceive akakunjuka kule kule anakotagia kuku.
Power Dynamo El Merreikh wakiwashiwa moto siku ya jana. Hiyo imejiri baada nilipokuwa nikiangalia jana alipokuwa akifungwa magoli ambayo hata ukifanyaje haina namna kuyakamata. Jana Kennedy Musonda alipopiga mpira na kuzama nyavuni, bila kumsahau pamoja na Clatous Chota Chama alipowafunga goli mbili. Mimi mwenyewe nimeona kwamba Simba na Yanga ni nzuri wakitoka nje, maana wanatuwakilisha Tanzania. Mashabiki wa Simba na wa Yanga na watu wote wa nchi ya Tanzania tunapaswa kuendana nao na kushabikia timu zote, maana zote zinaiwakilisha bendera ya Tanzania. Na kabla ya kumaliza taarifa ya habari, na huu tena ndio muhtasari wake. Simba na Yanga wafanya makubwa wakiwa ugenini. Clatous Chota Chama mwamba Osaka aonyesha mwamba akiwa nchini kwao Zambia. Mashabiki wa Simba na Yanga wafanya makubwa. Mashabiki wa Simba na Yanga wafurahia kwa ushindi uliopatikana jana. Power Dynamo pamoja na El Merreikh wakiwashiwa jana. Na huo ndio mwisho wa taarifa habari kutoka Jaliwa TV.